Jana tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2020 alikamatwa mtu mmoja anayeitwa Albert Gaspar Msando. Huyu ni wakili wa kujitegemea na alikamatwa kwa kosa la kutoa taarifa za uchochezi dhidi ya serikali kuhusiana na gonjwa la corona. Kupitia video clip iliyosambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huyu mwanasheria inaonyesha kwamba alikuwa anaelezea hali mbaya sana katika mkoa wa Arusha juu ya gonjwa hili la corona. Na wakati hana mamlaka ya kueleza lolote juu ya ugonjwa huu kuhusiana na maelekezo yaliyotolewa na viongozi. Ni mkoti moja kwa moja maneno aliyoweza kuyazungumza jana. Ukweli ni kwamba, na niseme bila kuficha, hali ni mbaya kwa Arusha. Hali ni mbaya, aliweka msisitizo. Na ndugu waandishi, nyinyi lazima mfike mahali muweke miguu chini, mseme ukweli ili wananchi, serikali na kila anayehusika atambue kwamba tupo katika hali mbaya ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuchukua hatua. Mkirudi nyuma na kuogopa kusema, tutazikana. Mwisho wa kumnukuu wakili Albert Gaspar Msando. Hali hii ilitoa wakati mgumu wakati anazungumza na waandishi wa habari kwa wananchi waliokuwa wanasikiliza. Na kauli hii aliitoa wakati anatoa vifaa vya kujikinga na haya maradhi ya corona, wakati akabidhi katika eneo la Kaloleni katika ofisi za chama cha waandishi wa habari mkoa wa Arusha. Aidha, ikumbuke kwamba serikali ilitoa maelekezo kuwa wenye mamlaka ya kutoa taarifa juu ya ugonjwa huu wa corona ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo, Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na Mganga Mkuu wa Serikali. Hili ni tamko ambalo kila mwananchi analielewa na anatakiwa aliheshimu. Wakati huo huo, jana tarehe 29 mwezi wa 4 tulimkamata mtu mmoja aitwaye Agnes Ndimu Shinji mwenye miaka 49, na huyu ni mkazi wa eneo la Lemala hapa mkoani Arusha. Na yeye alikuwa na tuhuma za kusambaza taarifa za uongo katika mitandao. Hali halisi ni kwamba tarehe 9 Aprili mwaka 2020 mtuhumiwa huyo akitumia group la WhatsApp liitwalo Football for Life alituma taarifa kwamba mtangazaji wa TBC1 aitwaye Gloria Michael amefariki dunia kutokana na ugonjwa wa corona, kitu ambacho hakikuwa kweli, hali ambayo ilizua taharuki kwa ndugu, jamaa na marafiki. Mara baada ya jeshi la polisi kubaini uzushi huo wa taarifa hiyo aliyotoa huyu Agnes, tulianza kumfuatilia mtuhumiwa na jana tarehe 29 tulifanikiwa kumkamata, ambapo katika mahojiano amekubali kulifahamu jambo hilo na akaweza kuelezea anavyolifahamu na sababu zilizomfanya atoe hiyo taarifa. Lakini vyovyote ilivyo ni kwamba taarifa hizo hakuwa na uhakika nazo, na ndio maana tumemkamata na tunaendelea na mahojiano. Watuhumiwa wote wawili tunaendelea kuwahoji, kwa maana huyo Agnes pamoja na Albert, na mara mahojiano yetu yatakapokamilika tutamfikisha mahakamani kwa ajili ya hatua zinazostahili za kisheria. Nitoe onyo kwa makundi yote ya kisiasa na wananchi wote kwa ujumla. Hairuhusiwi kutoa taarifa za ugonjwa kama ilivyoelekeza serikali. Tunatakiwa tuheshimu Tuwaachie wale wenye mamlaka ya kutangaza na kutoa taarifa hizi wafanye hivyo, na yeyote atakayethubutu kwenda kinyume kama walivyofanya hawa tuliowakamata, tutamchukulia hatua. Kwanza tutamkamata, tutamchukulia hatua kwa kumpeleka mahakamani ili aweze kupata haki yake kimahakama.